Anasema inna ar-rawafidha sharru man wati'a al-hasa, hakika marawafidh ni watu waovu katika wale waliokanyaga ardhi, waliokanyaga mchanga. Min kulli insin natiqin au jani, kuliko mwanadamu yoyote anayezungumza au jini. Sharru khalq wal khaliqa, ni watu waovu, bali ni ashaddu nnasi adawa, ni watu walio na uadui mkubwa lilmuslimin, li ahli sunnati wal jamaa, dhidi ya ahli sunnati wal jamaa min alyahudi wan nasara walladhina ashraku, kuliko mayahudi na kuliko manasara na kuliko waliokuwa washirikina. Ni kundi limejiegemeza katika Uislamu kwa lengo la kuuchimba Uislamu min ad-dakhil. Hum zanadiqa, wao ni zanadiqa na mazindiki wengi katika historia ya Kiislamu walijificha chini ya pazia la arraf wa hubbu ahli albayt. Uhakika huu maa alasaf Waislamu wengi hawaufahamu, si katika watu ambao hawakusoma tu, bali hata wale ambao wananasibishwa na ilmu, wengi katika wao wameghafilika na hili, wanadanganyika na dhahiri ambayo wanajiwa na Arrafidha, na wengine wanaghuriwa bithamani bakhsin darahima ma'duda, kwa thamani duni kabisa wananunuliwa na wanaghilibiwa kwa hilo, wanajikuta kwamba wao wanautumikia urafidha ambao ni dhidi ya Uislamu, lakini kwa jina la mapenzi ya Ahlul Bait. Bila shaka anayesoma vitabu vyao na kuifuatilia historia yao yatambainikia haya ninayosema kwamba hawa ni watu waovu, kama anavyosema Tani rahmatullahi ta'ala alayhi, inna ar-rawafidha sharru man wati'a al-hasa min kulli insin natiqin au jani. Hatusemi haya kwa siasa, hatusemi haya kwa sababu ya chuki binafsi, bali tunayazungumza haya kwa uhalisia ulivyo. Wala nakhafu fi llahi lawmata laim, na sisi hatuogopi kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala lawama za wenye kulaumu, kwa sababu kuna watu wanaogopa lawama. Anajua shari iliyomo katika kundi hili, lakini anaogopa lawama, anaogopa kuhujumiwa, anaogopa kuuawa, anaogopa kusema vibaya. Itakuwaje? Mtatazama vipi? Mtaonekana sitaki umoja. Kwa hiyo anafikia hadi ya kuogopa kuyazungumza mambo ya kweli, kwamba hawa bwana ni mafia kweli kweli bwana, ukiwazungumza wao wanakuondoa. Sisi hatuogopi hilo, kwa sababu tuamini ya kwamba siku ya kufa katika dunia hii, kuondoka katika dunia hii ni siku moja peke yake, hakuna nyingine yake. Idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, muda wao watu ukifika hawatacheleweshwa hata japokuwa punde kidogo tu, muda mfupi, wala hawatatanguliziwa muda, wataondoka katika hii dunia. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kuogopa kuuzungumza ukweli anaoujua, hasa inapokuwa jambo lina maslahi na umma. Historia ya Arrawafid imejaa mambo mengi maovu machafu yanaonyesha wazi dhahir shahir kwamba wao wako dhidi ya Uislamu. Lakini mimi nitazungumza kwa mukhtasar matukio, baadhi ya matukio tangu kusimama kwa daula inaitwa Daulatun Safawia mwaka 1000 au mwaka 907 ambayo ni Hijiria, sawa na mwaka 1502 Miladia. Iliposimama dola hii Daulatu Safawia, Safavid Empire, katika mikono ya Shah Ismail ibn Haidar As-Safawi Ar-Rafidhi. Bwana huyu aliivamia miji ya Ahli Sunna, hasa ukizingatia miji mingi iliyoko katika nchi ya Irani ya leo na nchi ya Iraq, asili yake ni Ahli Sunnah wal Jamaa katika madhhabi ya Shafi'ia. Bwana huyu na kundi lake na jeshi lake waliweza kuivamia nchi hii, wakatawala katika baadhi ya miji, na walikuwa wakifanya mauaji ya kinyama.
Dhidi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Waliua zaidi ya mamilioni ya watu, wakawaua vifo vibaya vibaya, na si kwa sababu nyingine bali ni sababu kwamba wao ni Ahli Sunna. Na mara nyingine wakivamia misikiti kama hivi siku ya Ijumaa, analazimishwa khatibu azungumze mbele za watu kwamba Abu Bakar na Umar na Uthman ni makafiri. Awaambie waumini kwamba Abu Bakar na Umar ni kafir na Uthman kadhalika kafir. Akikataa anauawa. Haya yameandikwa kwenye vitabu vyao na historia imeyadhibiti haya. Wanawaua Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa sababu ya kuwa wanakataa kusema Abu Bakar ni kafiri, Umar ni kafiri, Uthman ni kafiri, ukitaka tunakuua. Haya yamedhibitiwa na tumejaribu kuyaandika haya kwa kuweka maegemezo na masadiri zake, wapi yametoka maneno haya. Kusimama kwa daula hii, tangu iliposimama haijaanguka, na mpaka leo hii sisi tunaishi na athari za daula Safawia. Katika mambo ambayo waliasisi katika wakati wao ambayo ni ya uadui dhidi ya Ahli Sunna na dhidi ya Uislamu, katika wakati wao ndio kulidhihiri madai ya upungufu wa Qur'an. Yalikuwemo ndani ya vitabu vyao, lakini ilikuwa wakiyaficha. Iliposimama daula ya Safawia waliyadhihirisha wazi, na waandishi wao na maulamaa wao wakadhihirisha uadui wao wa wazi kabisa, wakayaandika kwenye vitabu ili watu wayafahamu na watu waamini hivyo kwamba hii Qur'ani iliyoko katika mikono ya Uislamu leo si kamili, ina upungufu, kwa sababu walioiandika ni watu madhalim. Imeandikwa na kina Abu Bakar na kina Umar na kina Uthman. Hawa ni watu madhalim, kuna aya wamezificha na wameongeza baadhi ya maneno. Na ukisoma haya katika tafsiri kama tafsiru Safi ya Al-Faidh al-Kashani, Muhammad bin Murtada Al-Faidh al-Kashani, ambaye ni mmoja katika wanawachuoni wa daula Safawia, kadhalika Hashim al-Bahrani mwenye tafsiri inayofahamika Al-Burhan, kadhalika Muhammad Baqir al-Majlisi mwenye kitabu kinachofahamika kwa jina ya Biharu al-Anwar, kadhalika Mir'atu al-Uqul, kadhalika mwenye kitabu Ni'matullah al-Jazairi mwenye kitabu Al-Anwar an-Nu'maniyya. Ukisoma vitabu hivi nilivyovitaja vya waandishi hawa ambao ni wanawachuoni wa daula ya Safawia Ar-Rafidhiyya, utayaona haya niliyozungumza wazi wazi, hayana kificho. Bali balaa kubwa zaidi lilitokea mwaka 1389 kule Irani ilipochapishwa kitabu cha mwanawachuoni mmoja wa Kishia akiitwa Alhaji Mirza Hussein bin Muhammad An-Nur Tabrasi Al-Mazindarani, alipoandika kitabu Fasl al-Khitab fi ithbati tahrif kitab Rabbil Arbab. Anasema upambanuzi wa maneno katika kuthibitisha kupotoshwa kitabu cha Mola cha Bwana wa bwana wote Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuthibitisha kwamba Qur'ani imebatilishwa na kitabu kimeandikwa na kikatawanywa. Anakuambia ulimwengu wa Kiyahudi na Kinasara walladhina ashraku, angalieni huu Uislamu una matatizo kwa sababu Qur'ani haiko sawa. Hii ni hujuma dhidi ya Uislamu, pamoja na kwamba wao wanajitahidi kutetea, alifanya hivi, akataraja, alijirudi, ilikwenda hivi na vile, lakini ni jambo ambalo lilithibiti, na si kwake yeye peke yake, mwanachuoni mmoja au wawili au 10 au 20, ni mamia wanawachuoni wao wana misimamo ya aina hiyo ya kuutukana Uislamu. Kadhalika katika mambo ambayo wameweza kuyadhihirisha kuonyesha uadui wao dhidi ya Uislamu na Ahli Sunnah wal Jamaa katika kipindi hicho, wanawachuoni hawa tuliowataja na wengineo wamepata ujasiri wa kusema wazi juu ya ukafiri wa Abu Bakar na Umar na Uthman na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhihirisha sabu washatmu watakfir, wakadhihirisha kutukana, kukufurisha, kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo ambalo halikubaliki Kiislamu. Kwa hiyo wakayafichua yaliyokuwamo kwenye vifua vyao ambao waliyaficha kwa muda mrefu, na ndio uasisi wa Abdullah bin Saba al-Yahudi. Hayakupata nafasi ila kipindi cha daula Safawia, na hadi leo hali hii inaendelea. Vitabu vya lugha mbalimbali vikiwa vya Kiarabu, vya Kiswahili, vya Kipeshia, vya Kiingereza vinazungumza wazi juu ya matusi ya wazi wazi dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ulimwengu wa Kiislamu haushutushwi na hili.
Nao ni wao wenyewe tu, itikadi yao hawana neno, inanyamaziwa haya. Lakini Waislamu hawa hawa kama wataguswa wao heshima zao au mashehe zao, basi watakuja juu, pengine wataandamana, watafanya fujo. Kwa nini tunatukaniwa mashehe zetu? Lakini wao hawaoni kinyaa kutukana na kukufurisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mambo ambayo yalidhihirishwa vile vile katika daula hii ili kuueneza na kuupa nguvu urafidha ni ashyaru al-Husainiya katika Ashura. Haya maandamano ya Husainiya, watu wakatembea wakatoka na nguo nyeusi, wakawa wanajipiga vifua, wengine wakajichana chana katika miili yao wakiimba ya Husaini ya Husaini. Haya yaliasisiwa rasmi katika kipindi cha daula Asafawia, na mpaka leo kila siku kila uchao inakuwa na baadhi ya watu ambao wanaonekana ni rumuzi katika ahli sunna wal jamaa, na wao wanadhihiriki mbele, wanajidhihirisha mbele katika kuyaunga mkono mambo haya, lakini lengo lake hasa ni kueneza arrafu katika kupitia njia ya kuinua hisia za watu, kwa sababu aliyetajwa pale ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameuawa kwa dhulma. Lakini niambieni, ni nani aliyemuua al-Husaini kama sio Rafidha? Ukifuatilia historia na maelezo utakuta wao wamehusika kwa asilimia zaidi ya 80 au 90, wakishirikiana na baadhi ya vibaraka wa Bani Umayya kumuua al-Husaini mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wao ndio wanalia. Kadhalika katika mambo ambayo waliyadhihirisha katika kipindi hicho na kuyaasisi rasmi ni masala ya i'la'u shahadati thalitha fi al-adhan, fi al-manabir wal-manair. Jambo jingine baya ambalo waliasisi wao ni kudhihirisha adhana au shahada ya tatu. Waislamu kuna shahada tano, wakadhihirisha shahada ya tatu katika manabir, katika manair, wakati wa adhana wakisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Hili limeasisiwa na kina Shah Ismail ibn Haidar as-Safawi ar-Rafidhi, jambo ambalo halina mafungamano yoyote na Uislamu, si kutoka kwa Msallama wala kwa yoyote katika hao Ahlul Bait ambao wao wanadai wanajinasibisha na wao. Kadhalika katika mambo mabaya ambayo wameyafanya ni kuwaua ulama wa ahli sunnati wal jamaa na kuvichoma vitabu vyao, na wakutosheka na hayo walifikia kiwango cha kuyafukua makaburi ya ahli sunnati wal jamaa ya maulama wao na kuwachoma moto maulama waliozikwa kwenye makaburi hao, kama vile al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Kaburi la Imamu Abu Hanifa Baghdadi lilifukuliwa, akatolewa, akachoma moto na Ar-Rafidha Shah Abbas As-Safawi the Great anamuita, aliingia Baghdadi akamtoa Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, akaenda akamchoma moto na wakazika mahala pake mbwa mweusi. Kuna jarima shania kuliko hii? Yaani watakiwa uguswe na lipi ili wewe ujihisi kwamba sasa umeguswa? Lakini haya yamefanyika na bado watu wanaona kwamba hawa ni ndugu zetu, hawa hawana neno, hawa hawana hivi, kwa sababu hawa hawakatai maulidi, hawa wanasoma khitma, hawa wanafanya kadha, hawa hawana neno. Hawa watu ni ashaddu nnasi adawatan li ahli sunnah wal jamaa min alyahudi wan nasara walladhina ashraku. Hatujawahi kusikia habari kama hii kwamba Mayahudi wameingia katika nchi ya ahli sunna, wakienda wakawafukua na wachuoni wa ahli sunna wakawatia moto, au manasara. Bali isitoshee katika hapo, baada ya kufukua hayo wakawa wamefikia kiwango cha kuyafanya makaburi ya ahli sunna ni sehemu ya kukidhi haja, na hayo wameandika kwenye vitabu vyao wenyewe, na lau wasingeandika sisi tusingejua. Lakini Ni'matullah al-Jazairi katika kitabu chake Al-Anwar an-Nu'maniyya ameyathibitisha haya katika juzuu ya pili ukurasa wa 324. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa silsila za jaraim zilizofanywa na Ar-Rafidha tangu kusimama kwa Adaula as-Safawiyya. Hizi ni ghairu min faid, ni tone katika mafuriko. Wana mambo mengi ya aibu na ya ajabu ambayo ulimwengu wa Kiislamu unatakiwa uyafahamu ili wawajue ni nani Ar-Rafidha, man hum Ar-Rafidha. Inna Ar-Rawafidh sharru man wati'a al-hasa min kulli insin natiqin aw jani, kama anavyosema al-Imam al-Qahtani rahmatullahi alayhi. Wallahu ta'ala a'lam.